Vodacom, kazi ni kwako.
Februari 6, 2016, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Paul Makonda alifanya mkutano na wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe. Lengo kubwa la mkutano huu likiwa ni kutafuta utatuzi wa changamoto za ardhi kwa wana Dar es Salaam. Baada ya hapo, maamuzi yakatolewa na mkuu huyu wa wilaya. Akaagiza kwanza, ndani ya siku 20 kila mwenyekiti na mtendaji kuwasilisha idadi ya maeneo ya wazi na yale yaliyovamiwa. Pili, kuyataka majina ya watu waliovamia maeneo ya shule, hospitali pamoja na masoko. Na mwisho, DC Makonda akawataka kila mwana Kinondoni kuwa na hati ya umiliki wa eneo lake.
Wale wanamtaa wanapewa viwanja vyao kama watu wengine ambao hawakuchukuliwa maeneo yao? Kwa sababu nimeona kwenye mtaa wangu kuna watu ambao sehemu yao imechukuliwa ikajengwa shule. Leo hii wanapewa viwanja vya fidia, wanatakiwa walipe fedha kama watu ambao hawana chochote walichotoa. Naomba ufafanuzi hapo, barua nazo na kesho naweza kuzileta ofisini. Asante.
Malalamiko yangu katika mtaa wangu, kuna wananchi walijitokeza wakataka wapimiwe, nyumba zao ziko kwenye skwata. Tukafanya utaratibu, tukaandika barua kwa mkurugenzi, tukajibiwa twende ofisi ya upimaji. Ofisi ya upimaji tukakaa nao, tukaongea nao kila kitu, wakasema kwamba kila mwananchi achangie 370,000 kwa ajili ya upimaji na kupewa fomu kwa ajili ya maandalizi ya hati. Lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi zoezi hilo wamewekewa mawe tu, yani tuseme mawe ndio wameshawekewa. Mpaka sasa hivi hakuna fomu yoyote iliyotolewa wala maandalizi yoyote ya hati. Huu mwaka wa pili. Kwa hiyo wananchi hawanielewi, wanaona maandalizi gani hayo yanayofanywa miaka miwili. Mimi naomba mipango miji au watu wa ardhi wanieleze vizuri swala hilo linachukua muda gani mpaka swala zima la kupatiwa hati linapofikia. Asante.
Ninayo mambo mawili ninayopaswa kuyasema. Moja, ulizungumzia kuhusu watendaji hususan maafisa ardhi kuingia kwenye maeneo yetu pasipo wenyeviti wa serikali ya mtaa kuwa na taarifa. Hayo yanatendeka kwenye mitaa yetu. Tena kitu kibaya, wanaingia siku ambazo sio siku za kazi. Nimeshawahi kumkamata mmoja siku ya Jumapili, Mheshimiwa DC, akiwa na gari la manispaa anawaonyesha watu kwenye eneo la wazi ili waweze kukita zile nguzo. Nikamfuata na kumuuliza, idhini ya kuja kulifanya hili umeipata wapi?
Imefika hatua sasa wananchi hawawaamini tena watu waliopewa mamlaka ya ardhi. Hata wakiwepo wanasema hatutaki wao, tunataka mpaka mkuu wa wilaya awepo. It's a shame. Kwa nini watu wasikuamini ya kwamba wewe upo kwa mamlaka ya kuwasaidia wao? Wamechoka kuwatumainia viongozi wetu na wataalamu wetu, kwa sababu aidha ya tabia walizozionyesha wao au watu waliowatangulia. Sasa wenyeviti wangu, pamoja na hoja tulizonazo, mimi naomba tukubaliane, twende ndani ya siku zetu 20 tubainishe maeneo yetu yaje ofisini, na nikishapata mimi, hatua inayofuata ni kuandaa mkutano wa mimi, nyinyi na waziri wa ardhi. Sasa tunamwambia mzee, kuna 1, 2, 3, maeneo yetu ya wazi haya hapa, yaliyovamiwa ni haya hapa, lakini kwenye ofisi yako kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Alafu na yeye akitufumbia macho tutajua mamlaka nyingine anayofuata.